Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida kabla ya kuanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiombea sisi na kuwaombea wenzetu ambao hawako na sisi wakati kama hunu, au hawako na sisi kwenye ulimwengu kama hunu, ili hasa na sisi ikifika wakati wetu hatuko tupate wa kutuombea. Kwa hiyo tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, na walochumbiana Mwenyezi Mungu awafikie waoane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za Mola za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu la Alhamisi huwa ni kuelezea umuhimu wa kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tumefika darasa la 7, na tumefika katika kifungu ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka akatuambia, istaqimu yustaqam bikum, kuweni na msimamo katika dini, usiogope kuwa na performance katika dini yako. Kuna Waislamu huona haya kuutekeleza ule Uislamu. Hakikatul amri ni wakati Uislamu wataka hivi, matamanio yako yataka hivi, usione aibu. Watu watakuona ni mshamba, watu watakudharau, watu hawatakuthamini, watu watakuona hujaendelea, watu watakuona si msomi, watu watakuona, watu watakuona, watu watakuona. Leo kwa mfano kuna Waislamu wakichemua utamsikia mtu excuse me. Wewe vipi wewe? Excuse me za nini tena hizo? Nini atakuonesha ni mzungu au atoka uzunguni au amesoma kizungu. Wewe umechemua, idha atasa ahadukum falyahmadillaha. Mtume swalla sallam asema akichemua mmoja wenu na aseme alhamdulillah. La ungejua faida ya kuchemua kwa mwili wako na afya yako, hungeacha kusema alhamdulillah. Na hakuna kitu kinachompa bishara mwenye mgonjwa yoyote anapomwona mgonjwa wake amechemua, aona kweli sasa. Na ndio kaona tulipokuwa watoto wadogo, mtu akichemua mtoto uambiwaje? Afya. Lakini siku hizi wako wapi hao wajuao hayo? Ni excuse me, excuse me. Una akili wewe. Sema alhamdulillah. Waliyaqul akhahu yarhamkallah, na mwenzake mtu akisema alhamdulillah mwambie Mungu akurehemu kwa kumshukuru. Waliyaqul lahu yahdikumullah wa yaslih balakum. Ona, angalia maneno mazuri. Sasa istaqimu yustaqam bikum, mukiwa nyinyi Waislamu mutaweza kuwa na msimamo wa Kiislamu.
Wakati jambo Uislamu limekwambia fanya hivi, fanya hivi, bighadhi nadhari kuangalia hapa kuna nani. Mwanamke amekunyoshea mkono, usiangalie protocol ataka tusalimiane. La, Uislamu wasema mwanamume asimpe mkono mwanamke, usimpe. Sasa hili ni moja, tunapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na sera yake, tunajua faida gani ya Muislamu kuwa na msimamo katika dini. Sisi Waislamu au Uislamu, haja kubwa twahitaji Uislamu unaotembea. Kuna bwana mmoja alisilimu akaenda Saudia, au tuseme nchi za Kiarabu, sije nikaonekana nimetaja Saudia, huyu Saudia tu, nchi za Kiarabu. Alipokwenda nchi za Kiarabu kumtembelea rafiki yake, ule bwana akamwambia, bwana, leo kwetu kuna maaradhi kubwa ya vitabu. Maaradhi sijui mnahitaji huku, yaani kuna soko. Si hapa kwetu kuna soko la mitumba, utasikia Jumamosi, mwingine Jumatano, si ndio? Leo kuna soko mahala fulani, kama soko ya mboga mboga, soko. Alhasili akamwambia leo kuna soko la vitabu, kwa hiyo mimi ningependelea twende, pengine utapata vitabu upate kuusoma Uislamu. Yule bwana akamwambia sawa, ni mgeni yeye, ya gharib gaadib, mgeni siku zote ataka uwe na adabu. Mwenyeji amkwambia hivyo, sema a. Wakatoka wakenda pekua pekua, zunguka, unaona bwana vitabu, viona vitabu, unaona vitabu, angalia, je, dini yenu mnao vitabu kama hivi? Ule bwana naye tu chembe cha watu wa kwetu naye kwa zombo. Ule mgeni ule akamwangalia yule, yasema angalie bwana, he, yaani sehemu hapa mpaka Likoni vitabu. Unaona Waislamu wanavyotunga. Basi waliporudi nyumbani, yule bwana akamwambia hebu nipe fikra,
Kuna darsa.
hebu nipe fikra ile soko umeionaje? Akamwambia, nikwambie ndugu yangu, nyie hamuhitaji vitabu. Vitabu vile vya kuwekwa kwenye makasha hamnavyo vingi, lakini mwahitajia mtu ambaye ni kitabu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wenu ilikuwa hana kitabu hata kimoja, lakini yeye mwenyewe alikuwa ni kitabu chikitembea. Na lao Waislamu kutapatikana Muislamu tu ni kitabu ukimuona yeye. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje, wa ibadur rahmani, hakusemaje yaqrauna. Sifa ya kwanza alompa Mwenyezi Mungu mja wa Rahmani ni huni alladhina yamshuna, akitembea wewe utaona kwamba huyu ni ibadur rahman. Ni kwamba akitembea yeye watembea ni ibadur rahman, atembea na manhaji ya Mwenyezi Mungu iko imetajasad katika mwili wake. Leo tuna mahifadhi wa Qur'ani wengi sana, lakini twataka tupate wanaotembea na aya kuliko kuwa wewe umehifadhi mswahafu mzima. Kheri wewe kuna aya imetajasad, imekuwa framework na wewe, mtu akiona asema huyu yasadikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kadhaa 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 kadhaa. Huyu yasadikisha neno la Mwenyezi Mungu alilosema kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Hii ndio tuhitaji yao sisi. Lakini alhamdulillah hatusemi kuhifadhisha watoto Qur'ani ni jambo baya, zuri sana. Lakini tunahitajia mtoto amehifadhi Qur'ani yeye mtukana mwenzake. Faida yake Qur'ani, faida ya kuhifadhi Qur'ani iko wapi hapo? Iko wapi? Iko wapi maana wa idha khatabahumul jahiluna qalu, si maana qalu kwamba umwambia bwana mimi sijibizani, asili hajibizani. La. Sasa umeona? Asema sisi tuna haja ila muslimin yamshi, Muislamu ambaye kwamba yeye yuwatembea na ule Uislamu, akizungumza na wewe yuwasema ukweli, akiamiliana na wewe ni mwaminifu. Idha Akipandishwa hasira hapandi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa tabia yake hakasiriki kwa nafsi yake. Yaani ukimfanyia jambo kama yeye akasirike, lakini wa idha dhiya haqqullah lam yakum ahadun ala ghadabi. Wakati mtu anapokosea jambo la Mwenyezi Mungu hakuna mwenye hasira kama yeye. Ona sasa Uislamu hakuna mujamala. Hakuna mujamala. Lafanyika jambo, wewe Muislamu, kiongozi wa Kiislamu, watu wakisiana mbele yako basi waambie hey, jamani nini? Basi hata haya hamuna. Kama dini hamuna, haya pia hamuna. Hakuna mujamala. Angalia hadithi, kisa cha wale maswahaba 72 waliokwenda Habasha. Wale maswahaba walikwenda Habasha, huku Makureshi wakampeleka Amr bin al-As. Amr bin al-As huyu alikuwa Mungu amemjalia ana ulimi mtamu na ni dahia. Yaani dahia ni mtu anaweza kukwambia maji yale ya maji ya pwani ni tamu mpaka ukayaamini. Sema bwana, Mungu aweza bwana, kwani Mungu ushindwa na nipi? Maji ya pwani ulisikia lipi yakawa tamu? Lakini hodari kuyapanga maneno. Na huyu alidhaminiwa na Makureshi, wakamwambia wewe safari yako ya kwenda na ya kurudi juu yetu sisi. Muhimu wale watu wasibaki kule, nenda kawafitini, kawatilie fitna. Yaani kuna watu mahodari kwa kufitini, ingawa hakuna utaalamu wa kuharibu. Nafikiri mpaka sasa hakuna koleji ya kuvunja, iliyoko koleji ya kujenga. Asubuhi vibarua ni wingi utakao kuwapata, lakini mafundi, wewe utaona jumba kubwa vibarua tele, lakini mjengaji pengine ni mmoja tu. Mkandarasi hapa nani? Hata ukienda gereji wenye kufungua fungua matairi watele, wenye kufungua fungua, lakini foreman wa nani? Mmoja tu gereji nzima, kwa sababu sio yote ajua kujenga. Hata nakumbuka kisa, mfalme alikuta nyumba ya wazazi wake imevunjika, yani tayari ikaribia imepasuka pasuka kila mahala. Akamwita fundi, akamwambia, bwana, umeiona hii nyumba na picha yake hii, nitaweza kujengewa kama hii? Hii ni turathi, hii ni antiki ya wazazi, nataka irudi vile vile kwa gharama yoyote, mimi niko tayari, muhimu hii nyumba irudi kama zamani ya wazee. Yule bwana akamwambia sawa, wakakubaliana, akamlipa. Sasa mfalme kwa kuwa ana hamu nayo ile jambo, akawa yuwafuatilia kila siku, yuenda kwenye ile sehemu. Sasa akakuta watu wameletwa, wakavunja vunja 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 mpaka ile nyumba ikaletwa chini. Mfalme wafuatilia tu, mara akaona wale watu hawaoni tena, ameita watu wengine tofauti kabisa. Mfalme akamwita ule mkandarasi, bosi, ni vipi? Nilikuwa nimeona watu mpaka nimezoeana nao, sasa siwaoni tena, wako wapi wale watu? Akamwambia, man yasluhu lilhadmi la yasluhu lilbinai, anayestahiki kuvunja hafai kujenga, mvunjaji hawi mjengaji. Siku zote ukimwona mtu ni mvundifu hafai mahala pa kujenga jenga. Wama aktharul mufsidina, wenye kuharibu ni wengi kuliko wenye kutengeza. Sasa huyu Amr bin al-As akaenda mpaka Habasha, na alikuwa yuenda sana huyu Amr bin al-As kwa biashara, mpaka kwa ule mfalme Ashama an-Najashi akawa ni maarufu sana. Akaja akatia fitina, wajua wewe hapa kuna vijana wamekuja kutoka Maka, hawa vijana mvakorofi, hawa vijana kadhaa na kadhaa, hawa kazi yao ni kuharibu, hawa kule makwao wamefukuzwa, wametetesha, mtoto amekosana na baba, mume ameachana na mke, wewe uone wamekuja watu 70, wanawake wawili tu. Akatia fitina, ikabidi wale waitwe. Wakaitwa wale maswahaba, miongoni mwao alikuweko ni Jaafar bin Abi Talib. Jaafar alikwenda na mke wake, Asma binti Umais. Mfalme akataka kujua wao ni watu gani na kwa nini wamekuja hapa. Akamwambia kwamba sisi tumetumilizwa, tumeambiwa na mtume wetu, sisi tumesilimu, tumeambiwa na mtume wetu tuje hapa kwamba wewe humdhulumu mtu. Lakini akayasema maneno kama haya, ayuhal malik. Sikizeni kwa uzuri hichi kisa cha Jaafar bin Abi Talib kumweleza Najashi. Ayuhal malik, kunna qauman jahiliya, sisi tulikuwa ni watu jahilia, yani hatuna dini, tukiishi kijinga jinga, tukiishi kwa namna akili zinavyotupeleka. Na jahilia ya kusudiwa ni zama kabla Uislamu. Hivi sasa utakuta watu kwambia bwana, wewe ungejua jahilia yetu. Wewe unajua jahilia gani? Na wewe umekuja baada ya mtume kutumilizwa. Baada ya mtume kutumilizwa, yoyote aliozaliwa hakuwahi jahilia. Jahilia ni wale waliowahi kabla mtume, yani walikuwa hai kabla mtume kutumilizwa, wale waambiwa wameishi asr aljahilia, yani zama kabla ya Uislamu. Kunna qauman jahiliya naabudu al-asnama, kazi yetu tukiabudu masanamu sisi. Unaona, ibada ilikuwa kuabudu sanamu. Wanakulu almaitata, na tukila kinachokufa, kifacho sisi kwetu kinaliwa. Na leo imethibiti kwamba mnyama akichinjwa ile nyama inachelewa. Wamechukua nyama, mbuzi amekufa hapo hapo wakachinja na mbuzi alochinjwa, wakawatuna wote wawili, wakajaribu kuziweka zile nyama, ipi itaharibika haraka? Ikaonekana nyama alokufa huharibika haraka kuliko mnyama. Bal katika kuchinja wameangalia, manake wana Mtume swalla sallam amekataza ukichinja hawa wanyama wakubwa kukipambanua kichwa na mwili kabla mnyama hajamaliza. Yani sio uchinje wewe ukaangalia kisu kikali mpaka mbuzi malize kabisa na kichwa weke kando, haitakiwi. Katika uchinjaji yatakaobakishe, kwa sababu kuna signal hutoka kwenye bongo ikapeleka kwenye mwili ikakataza damu fulani isimwagike kwenye nyama. Sasa ile nyama huwa la yataafanu bisura, haiharibiki kwa haraka kuliko ule mnyama anayekatwa kichwa kabisa. Na haya yote angalia, hayakusumbuliwa na Waislamu wao waliokwenda kuutafiti ni Uislamu na nyinyi dini yenu ina uzito. Kwani mnyama kwani atindwae hufa na ule asotindwa amekufa, si sawa? Kumbe si sawa bwana. Mnyama ambaye amekufa nyama yake yaharibika haraka, nyama yake yafanya wadudu haraka, nyama yake haiwi mzuri, haiwi na ladha kama mnyama alotindwa. Sasa sema wanakulul maitata wanati alfawahisha, hakuna machafu, hakuna mabaya ila tulikiyafanya. Wanaqta'u alarhama. Ona, angalia haya mambo Sayyidina Jafar aelezea, tulikiyafanya kabla ya Uislamu, tulikikata kizazi. Unajua kwa nini kukata kizazi ni inasababisha laana? Angalia mimi na wewe, Mungu asijalie, yani marafiki, kuna tofauti ndugu na marafiki, si ndio? Rafiki manake si ndugu yako na ndugu ni ndugu, sawa? Wewe unapoteta na rafiki yako huna laana, lakini unapoteta na ndugu yako una laana. Wajua kwa nini? Kwa sababu kuna wangapi wamezaliwa wao peke yao? Au hujui kuna watu wamezaliwa wao peke yao? Sasa nani aliyomfanya ule awe mpweke na akakufanya wewe uwe na wenzako? Ni nani? Allah. Ndio ikawa ni kitu kibaya kukikata ambacho kwamba Mungu ndo amekiunga.
Walladhina yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala. Mungu ndo amejalia wewe uzaliwe na Yunusu, wewe uzaliwe na fulani, wewe uzaliwe na fulani. Wewe unapomwambia mimi sitaki undugu na wewe, kama umwambia wewe Mungu umekosea, huyu hafai kuwa ndugu yangu, huyu hafai kuwa babangu. Hakuna alojichagulia familia, na ndio ikawa ni kitu kibaya sana kukata kizazi. Hakuna ugomvi mbaya kama ugomvi wa familia. Wanaqta'ul arhama, tulikikata kizazi sisi. Wanusiul jiwara, jirani alikuwa hana nafasi kabla ya Uislamu, jirani alikuwa hatambuliki. Sisi tumeishi na majirani mpaka tukiona wale majirani, pengine yule mama wa jirani tukiona ni mama yetu au ni khalati yetu au ni shangazi yetu, kwa ule usuhuba wa kuingiliana. Waweza kwenda kula kwa jirani na ule wa jirani aweza kuja kula kwenu. Leo hakuna kitu mtu mwanzo kwambia, utasikia mtu kwambia, mtu kitu cha kwanza anachokwambia akwambia bwana, mimi nahama humtaa nini, uswahili mwingi, ati hataki jirani. Ule mtaendao hajulikani, wengine hufa mpaka siku ya tatu. Kuna mama mmoja alikwenda kumtembelea mwanawe Dubai. Alipokwenda saa 10 mwenyewe amwambia, mwanangu, hakuna jirani tukamsalimia. Mwambia mama, hapa hakuna mambo ya majirani. Basi aliketi siku mbili ya tatu, mwambia mwanangu, mimi nitakurudi kwetu. Mambo gani haya uketi hata? Mwambia mama, mimi huyu jirani wa kulia na wa kushoto pia siwezi ankula nani. Huona gari zikiingia, gari zikitoka. Mama siwezi. Hatukuzoea haya. Wewe umezoea saa 10 ima utakwenda kwa jirani yako au jirani yako atakuja kwako. Wanusiul jiwara, tulikikosea majirani. Yaakulu alqawiyu minna dhaifa, mnyonge msonge ilikuwa mwenye nguvu akimdhalilisha ambaye hana nguvu. Fakunna ala dhalika, tukiishi katika hali namna hii, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Mungu akamtumiliza mtume ni katika sisi. Naarifu nasabahu, twamjua nasaba yake ni fulani bin fulani. Wasidqahu, twamjua ukweli kabla hajatumilizwa, ni mtu alikuwa mkweli, mtu mwaminifu. Unajua katika kitu tunachopata tabu hivi sasa, watu hutaka kuamiliana na mashehe kama kuamiliana na mitume. Mitume na mashehe ni kitu tofauti. Huwezi kusema mtume au mtume zamani alikuwa wakizichoma kweli kweli. Hakuna mtume huyo, haijatokea mtume kwamba mtume alikuwa akizichoma, mtume alikisaga, mtume akaenda klabu. Sasa amepewa utume, amekuwa sisi Waswahili kuna mtu akiwa mtu mzuri kwambia amekuwa swahaba, si ndio? Ule mashallah, sasa yeye amekuwa yeye swahaba, maana hakuna watu wema kama watu gani? Sasa kuna mtu zingine kwa nyinyi usikiza darasa nani? Ataona Sheikh Izudin, niulizeni mimi yule alivyokuwa kijana. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi aliyo ndani ya Kaaba? Hayo ya mitume. Angalia asema naarifu, twamjua nasaba yake, wasidqahu, ukweli, hii kabla hajawa utumi ni mkweli, wa amanatahu, muaminifu, wa afafahu, hajui mambo ya kutongoza tongoza wanawake. Sasa wewe shekhe, mtu amekuwa Mungu amemuongoza, amekuwa mtu mwema, lakini yule alikuwa apenda makoo. Akhi, zile nizama zimepita, Mungu amemuongoza. Sasa wewe wataka mtu yani wewe wataka shekhe atoke kwa uzi wa bulibuli. Hey, nadira ndiyo yako, lakini ni nadira. Usimtie mtu aibu kwa the past is past. Ma madha madha wal muammalu ghaibun wala kasaa anta fiha, yalopita yamepita na yajayo hatuyajui. Tuangalie sasa ana hali gani. Basi angalia Firauni alimwambia Nabii Allah Musa vipi? Alam nurabbika fina Walida, wewe tukulea sisi wewe. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, na ukafanya hili na hili hili, wewe ulikuwa usikii wewe. Alimwambiaje Nabii Allah Musa? Ndio nilifanya, lakini nilikuwa mimi si Musa. Mungu akanichagua, nimekuwa mtume. Sasa wewe unitia aibu kwa kuwa ujanani nimefanya hivi nimefanya la. Sasa sema fadaana ila Allah, mtume kama huyu akatulingania sisi kwa Mwenyezi Mungu, linuwahidahu, tumwabudu yeye peke yake. Kwanza tumfanye ni yeye tu Mungu, wanaabudahu, na tumwabudu yeye tu, wanakhalau, na tuvue. Manake tulikuwa tumevaa. Angalia, itikadi ni kukivaa kitu. Ilikuwa tumevaa sisi, ma kana naabudu nahnu wa abauna, yale yalikuwa tukiabudu sisi na wazee wetu, minal hijarati wal awthan, masanamu kadhalika na mizimu, walikiabudu. Ni hao kina Sayyidina Umar alikitengeza Mungu kwa tende, sema huyu wa safarini, akaenda safari aliyamwabudu, amekwenda safari, ndaye mshishie, Mungu we, mimi ndaye amenishika. Mungu hamjibu lolote. Kata mkono kula. Akaanza kumla Mungu kidogo kidogo mpaka akamaliza. Maabudi fi batni, yule ni muabudu huko tumboni sasa. Subhanallah. Ha? Sasa angalia hii hichi kiswa kimeelezea ibada aina mbili. Kuna ibadatu taamulia na ibadatu, kuna ibadatu taamulia na ibadatu shaairia. Ibadatu shaairia ni hizi shiar, swala, saumu. Ibadatu taamulia namna ya kuishi na wenzako. Unaona, wa amarana, akatuamrisha. Sasa huyu mtume aliyokuja kwanza ametuambia tumwabudu, nataka tuwe na ibada. Pili, wa amarana bisidqil hadithi, azungumzae ahakikishe amezungumza kweli, tena kwa nyanja zote. Hakuna nyanja tumeruhusiwa kuzungumza urongo ila sehemu ngapi? Tatu. Basi sehemu tatu tumeruhusiwa kutumia urongo, hakuna sehemu nyingine yoyote. Leo kuna Waislamu wameingiza na sehemu ya tatu ya siasa, wamejitilia wao wenyewe, wataenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ameturuhusu urongo katika sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza, mume kumpa mistari mkewe, mke sio mwanamke, mke wako, misilali, misili uzuri, mimi nakonda, mi sina raha, mi sina nene, mi nene nene. Mpe si mistari tu, mpe na buku lake. Na mke pia kumwambia mume. Sasa nyinyi mkiketi mkaambia na maneno makavu, wewe mume wangu habari ya safari, umenimisi. Sawa sawa tu. We mkeo amekuuliza kwenye simu, vipi mume wangu umenimisi huko? Kwa busy huko kuna cha kumisi mtu. La haula wala quwwata, una adabu wewe. Mwambie naam mke wangu, kila nendapo na kila mwanamke nimuonao huiona wewe, ingawa wewe washinda uzuri. Baadaye ndo mwanamke gani huyu bwana hata hana uzuri. Basi uzuri uliokupewa Mungu alikuumba na udongo wa aina gani? Mimi na hakika udongo wako ulikuwa peke yake. Mpe mistari sawa sawa. Sasa urongo huu umeruhusiwa. Urongo wa pili wa kupatanisha watu. Kwa ubaya wa kugombana na kuteta, tumeruhusiwa ikiwa hatuwezi kuwapatanisha watu ila kwa ugomvi, ila kwa kutumia uongo, ila kwa kusema maneno ya urongo ili wapatane hawa. Wenda kwa huyu kamwambia bwana fulani, bwana miskini yuasikitika sana, naye amekubali makosa, kumbe hajakubali hata moja. Amekubali kwamba yeye amekukosea na yualia na uko tayari atakupigia magoti. Ukaenda na kwa huyu mwingine naye ukampa hivyo hivyo, basi kama ni hivyo yeye amekubali na mimi niko tayari. Asema tafadhali msamehe, na uko tayari hata kama simame juu ya mimbari akuombe msamaha. Kumbe ule sema mimi na yeye tusameheani mpaka kufa. Ukawatiatia urongo mpaka wakakubaliana kufanya nini? Kusameheana. Ni jambo zuri. Lakini urongo Nirudi nyuma, urongo wa mume na mke hufai. Wewe umekwenda kuangalia mipira, ukirudi umwambie mke wako, kuna rafiki yangu alikuwa mgonjwa, pressure imempanda uko hoko. Kwa sababu wafaa kumwambia urongo katika kila jambo alikuwa umeruhusiwa. Mathalan, mbona umechelewa? Mbona nuka nuka perfume, kumbe wewe toka hoko kwingine. Sio yua maana hoko kwingine, au kama mimi na watoka hoko kwingine. Umekuya usikiwa siku hizi perfume. Mbona? Leo msikitini pale baada ya darasa kumbe kulikuwa kuna harusi, wenyewe badala ya kutoa marashi wametoa perfume wasa. Kumbe wewe perfume umeipata kwingine. Umeonekana na alama alama, mume wangu nini? Msikitini sijui Allah nini leo kuna mbwa ajabu tena, mbwa kali kweli kweli. Ameniuma hapa bwana. Sikuamini kama ni mbule, hata sijui nini bwana, nimejifinya finya, kumbe amefinywa na midomo. Urongo unu wafaa. Urongo wa tatu ni katika vita vya jihadi. Mtume swalla sallam asema alharbu khud'a, vita ni kudanganyana. Yani urongo kivipi? Mathalan, kuna watu nyee zote nyeupe, wewe enda kwenye vita. Zamani vita ni kupambana uso kwa uso. Mtu akikuona una ndevu nyeupe, nyele nyeupe, atajua wewe ni mtu mzima. Ukajitia ndevu nyeusi uonekane angalau bado young man. Yafaa. Na mikwara ile uko wapi mikwara? Kumbe wewe likipigwa guu wa kwanza kukimbia. Wewe kuna watu wana mikwara, ukimwona mtembea na kifua na, lakini ukimtishia ukamwambia oe, mimi sikuzoea kupigana mbele za watu. Kumbe siku hakuzoea kupigana mbele za watu, huu cha kupigana. Wa ada'il amana, amarana bisidqil hadithi, tuseme ukweli. Wa ada'il amana, ukiaminiwa katika jambo tekeleza. Watu wamekuamini, wamekupa kura zao, tekeleza. Uliwaahidi utawafanyia hili na hili, tekeleza amana. Angalia katika kutekeleza amana, Mtume swalla sallam alinena maneno mazito sana, asemaje? Adil amanata ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule alokuamini. Wala takhun man khanaka, hata yeye kama hakukutekelezea wewe usimkhini, maadamu yeye alikuamini wewe jiaminishe. Wasilati rahimi, akatuamrisha jamanini, kila alogombana apatane, ulimwengu mfupi hunu, kila alogombana sameheanani, haistahiki uondoke duniani. Wallahi leo kuna watu wengi wako makaburini watamani wapatanishwe na waliokuwa hai, hawawezi. Patanani mulogombana, patanani. Siku hizi imekuwa kifo bap bap ghafla bimvu, sikia mtu yule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa husnul jiwar, tuishi kwa uzuri, tuwe na ujirani mwema. Kuna majirani mbakorofi, tena huisifu. Mi hapa mtaani watu wote wanijua, mi hakuna anayefanya matezo na mimi. We mi sitaki mchezo mchezo. Wewe jua wa motoni. Alikuja watu kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, kuna mwanamke sawama kawama, hufunga suna sana, husimama sana usiku, lakini tuudhi jaraha bilisaniha, huudhi majirani kwa ulimi, ana ulimi mrefu. Mtume akasema hiya fi nar. Na zile swala za usiku, kwa sababu amekosa moja katika ibada muhimu sana. Angalia, dini imejengwa kwa mambo matatu. Dini mambo matatu haya kwenye yote yamekusanywa kwenye hadithi. Ittaqillaha haithu ma kunta. Hili ni baina yako wewe na Mungu. Ukitaka kuishi baina yako wewe na Mungu, muogope kila sehemu ulioko, katika kila nyanja ulioko. Jambo la pili lako wewe na nafsi yako. Wa atbi'i sayyi'atal, ukikosea tafuta jema ufanye ili ufute lile kosa. Usilale na wewe unakosa umelifanya kwa Mola wako, hujafanya jema la kufuta lile kosa. Hii kwa faida yako. Kisha ya tatu, wewe na wenzako, wa khaliqin nasa bi khuluqin, ishi na watu kwa tabia njema. Hii hadithi imekusanya maisha ya mwanadamu yote. Lao ungekuwa na nafasi ningekushereheshea kipande kimoja baada moja. Hii ndio maisha ya mwanadamu yote. Ittaqillaha haithu ma kunta. Basi Lao Mtume hakuzungumza hadithi, ila hii ingekuwa tosha. Na wewe ishi vipi wewe mwenyewe siku zote? Waatbi, ukifanya baya hakikisha wewe mambo yako ya mwisho mabaya. Awe binadamu gani wewe? Atakia ufanyapo baya fanya zuri ili ufute lile baya. We bado na mabaya utajika na waengeza mingine. Watu uishi nao vipi? Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ukiishi na watu ishi kwa tabia njema. Ndio asemaje? Wa husnil jiwari wa kaffil anil maharimi, akatukataza sisi tujizuilie, akatuamrisha sisi tujizuilie na mambo ya haramu haramu, wadima, na kutoa damu. Hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kumwaga damu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslim, Muislamu ana nafasi ya kufanya makosa na kutubia maadamu hajaua. Akishakuua nafasi inakuwa mzito sana, nafasi ameibana sana. Waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. La ilaha illa Allah. Kuua ni kitu kibaya sana. Jitahidi kivyovyote usiue wala usisababishe kumuua mwenzako wala kumwaga damu mwenzako. Jana nimeangalia habari, nikaangalia wale ndugu zetu wa Goma. Mimi ile Goma nimeenda mara mbili. Mwenyezi Mungu awape amani. Jamani, hakuna kitu kama amani. Wallahi ukiangalia wale huwezi kumtamania mwenzako mabaya. Sisi tushukuru, hakuna kitu kama amani, hakuna. Amani ni kitu muhimu sana sana sana. Watu wataka kuchochea makabila na makabila, wallahi subhanallah. Mtu uko tayari anaua watu nini? Kupigania uongozi tu. Kuna na hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, roho za mwagika kule Goma. Subhanal Malikil Quddus. Wadima, akatukataza kumwaga damu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna binadamu yoyote atauliwa dhulma upande wa mashariki na kuna binadamu upande wa magharibi akafurahia, ila na yeye anafungu. Yaani wewe umemwona mwenzako tu anauliwa, stahili, na wewe unapata fungu, na wewe uko mbali, yeye uko mashariki, wewe uko magharibi. Angalia ubaya wa kuua. Wanahana anil fawahishi, akatukataza sisi na zinaa, ngono, liwati, ukhanithi. Akatukataza mambo ya ngono haya, tuowe. Na katika watu wanaosababisha mambo ya zinaa ya kithiri ni wenye kuweka mahari ghali. Wakati wa maswahaba ilikuwa hakuna zinaa, kwa sababu kwa nini uzini? Na ndoa be na re, unajua maana be na re? Bure. Be na re, bure bedroom. Be na re, BR, bure. Wakati wa maswahaba alikuwa harusi ndo bure. Mtu ulizwa una nini wewe? Na mimi sina chochote. Wajua suratul Fatiha? Akamfundisha. Wewe upate mwanamke huyo sasa. Hakuna. Na ukisikia mwanamke ameolewa kwa mswahafu, angalia hiyo sherehe yake uko holini. Mwanamke aolewa kwa mswahafu atakawe hana holi. Sasa wewe umeolewa kwa mswahafu, kisha uende holi kama lile Imareti au holi lile Jubilee, holi tu 150,000. Wewe kweli kwa mswahafu? Si wa kudanganya watu tu msikitini kwenye miswahafu? Fanya harusi msikitini bure. Tena kuna misikiti hata Shibu hapa ina gharama. Kuna misikiti mingine hata halua hawaruhusu. Mmefurahi wale misikiti wakatazao halua, haina gharama. Umwambia bana, mtatusamehe, hatukuweza kutoa chochote kwa sababu hapa msikitini hakuruhusiwi. Alhamdulillah, si hapa. Lima ya harusi, nenda kanunue chakula kontena mbili wape watu, kwisha tosha. Na nini kujitia magharama hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika harusi wajua sisi Waislamu tuna tatizo moja. Henda tukaitukua hadithi tusiangalie fiqhul hadithi.
Nini maana fiqhul hadith? Yani hii hadithi imekusanya maelezo gani yaliyomo ndani ambayo huyawezi kuyafahamu hapa nje? Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya kulisha chakula kwenye harusi alimwambia Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni katika sahaba multi-bilionia wakati wake. Yani ule Abdurrahman bin Auf wanatuambia wenye tarehe, zile pesa zake zingekusanywa zilikuwa ni 30 billion dollar. Muko hapa Athmani? 30 billion ni pesa ndogo hizo? Muko jamanini? Yani mtu anamiliki 30 billion dollar, na Mtume akamwambia vipi? Au lim walau bisha, kalishe hata mbuzi. Hela mtu ana bilioni 30 dola aambiwa lisha mbuzi, it's nothing. Nini kwa mwenye bilioni 30 atoe mbuzi? Hebu niambia, mwenye bilioni dola bilioni 30 akitoa pesa akataka shopoa pesa za 6,000 kununua mbuzi, kumepungua nini kwenye senti zake? Hata hajui. Sasa je, hili jambo la harusi la kulisha ni kweli lina gharama? Latakiwa gharama? Ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia ya Abdurrahman, hela angalia angalau ngamia 50 hivi tutindie. Tungesema kweli yataka watu watinde siku ya harusi, au sio? Lakini wewe ndio mwambie mtu bilionia tinda walau bisha, hata kama ni kibuzi tinda. Umeona? Manake haitaki gharama nyingi. Lakini wewe uliza yeo Waislamu, Muislamu huyo nenda kamwambie mwenye harusi kuna madrasa, kuna msikiti, kuna muadhini, kuna imamu. Subutu. Wapenda show off tu. Ni show off. Ukimwona mtu amfanya harusi, amealika watu kwenye holi, show off. Hakuna lingine, hakuna kudhania na mema. Kwa sababu waweza kulisha lima na watu wasijue. Lau ukapika chakula, ukazunguka nacho kwenye tukutuku, kama ni kwenye matatu, kama kwenye pickup, ukawapa wale watu barabarani, ni lima si lima? Au lazima uweke holi? Wewe wataka show off. Mimi nawaambia kweli, hata ikafanywa na nyumba ya shekhe gani. Kwani jamani kuna tuna shida mambo mangapi? Wangapi wako hospitali hawana uwezo wa kutibiwa? Wangapi hivi sasa hawana mafizi? Wengi. Tuangalieni mambo ya muhimu. Sisi kula tu, kula tu, watu kupanga kula tu. Wa amarana wanahana anil fawahishi, akatukataza kufanya machafu. Ukiona wewe zinaa zimekithiri, jua kwamba ndoa zimepungua. Lau ndoa zitakithiri, lau kutatoka ofa bure, basi fanye bure, fanye angalau ikizidi zidi 3,000 ngatosha. He, siku hizi kuoa 300,000 sadala, hununua kiwanda wewe. Na mwanamke siku ya pili amekutia maradhi ya sukari, maradhi ya presha, au yeye ametiwa yeye na mume. Wanawake wamekuwa ghali mno. Hela wazazi nao pia nao wapenda senti. Hela wazazi punguzeni. Unajua hizi ndoa siku hizi zimekuwa na challenge hivi vitu viwili. Kwanza, kuozeshana kinguvu by force. Mzazi, mimi sitaki mume fulani, mimi namtaka mume fulani. Ana nini? Simtaki tu. Wewe uko atakuoa wewe. Mzazi wewe, mimi simtaki tu, huolewa wewe. Muulize mwenyewe. Mwanangu, mimi ule simjui. Mimi siku moja kuna mtu alikuja akaniuliza, fulani, bwana fulani atakumwoa mtoto wangu, wamuonaje? Kama mimi hajanioa. Simjui. Mimi nitajuaje mwanamume yuko vipi? Mimi nitakuuliza tu kuswali, mambo ya kuswali mimi nitakujibu, lakini kama afaa kuwa mume nitajuaje mimi afaa kuwa mume? Atakaye kujua ni ule mke atakaye mimi Izudini, mimi ni nani mimi? Mwanijua mimi? Mimi naitwa Izudini. Mamangu, kuna mtu ataweza kunijua mimi zaidi ya mamangu? Lakini mamangu upande wa ndoa hanijui. Yaani jua mimi kama nani yake? Mwanawe. Kuna zaidi ya wewe huko anayekujua kama mamako? Lakini mamako upande mmoja hawezi kukujua kama mume. Huwezi. Yaani katika Uislamu hakuna jambo la kutia mkono kizani kama ndoa, kwa sababu hatukuambiwa tujaribiane. Wewe oa huko mbele, ulomuoa amekuwa mke au amekuwa jini, na bahati yako.
Kwa sababu hakuna katika Uislamu mwanzo tukae tujuane tusomane tabia, na ni urongo. Kullu khatib kadhib, wana kaida sema mchumba muongo. Wakati pale alipokuwa mchumba ukimpigia simu, naam baby, ulikuwa unataka kumpigia mama lakini sina credit hivi sasa. Akikuoa baby, sina credit, na mimi simu yangu haina M-Pesa. Hehe, pale alikuwa kwa akikuvutia vutia tu. Na Mtume swalla sallam ndio akasema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, sio fazawiju. Umeshamkubali tabia yake, umeikubali. Mingine watakwenda kujuana mbele huko wa safari, mwate waoane wapendane, lakini useme ngoja wapendane ndio waoane, mrongo, mtadanganyana. Hakuna love marriage, iliyoko ni love in marriage, au sio? Love marriage hakuna, iliyoko ni nini? Marriage love, sio? Hatutaki marriage love. Yani ya ile love ipatikane ndani ya marriage, ndio hiyo. Sasa marriage love si marriage ni kuoa, love mapenzi. Sasa tafsiria marriage love Kiswahili tafsiria ndoa ya mapenzi. Basi marriage love in marriage ndio sawa, mapenzi yaje ndani ya jamani, si Qur'ani ni wazungu wakijinenea na nyinyi mmekubali tu. Hebu lipimeni lile neno la kubaliana. Marriage love, mapenzi ya ndoa. Mapenzi ya ndoa ndio vipi? Mapenzi ndani ya ndani. Sasa hiyo ndani utaipata wapi hapo? Ala kulli hal. Wa qawli zur, na kusema urongo tumekatazwa. Tumekatazwa kusema urongo, hakuna nafasi kama tulivyoelezea. Wa akli mali yatimi, na kula mali ya mayatima. Hey. Mali ya mayatima. Kuna watu wanaosimamia mayatima. Wanaosimamia mayatima wasikilize vizuri. Hizi orphanage, sio zinaitwa orphanage, nyingi za kosea. Kivipi? Unajua yatima katika Uislamu ana title. Title ile iliyoko katika Kiislamu sio title tulionayo sisi Waswahili. Na ushahidi, mimi mara nyingi upigiwa simu ukamsikia mtu, ustadhi, mume wangu ni tesa na mimi ni yatima, sina baba hata mama. Yaani yeye ameolewa na bado yeye yatima. Hayakupati? Mwambia mimi pia yatima, babangu amekufa. Umeona ile title? Title sisi Kiswahili yatima ni maadamu wewe huna baba huna mama, wewe nani? Yatima. Hii ndio title ya Kiswahili. Lakini yatima ana title katika Uislamu. Huyu wajua, uyatima si financial. Uyatima ni kufiliwa na mzazi na wewe bado uko under si 18. Hakuna Kiislamu 18. Hujabalighi, under bulugh, adolescence, sio? Kubalighi mwaitaje? Kubalighi mwaitaje? Machuadi ni kuwa na akili. Mtu anaweza kubalighi nalo pia ni abnormal. Kubalighi Kiswahili tumaiwa, sawa, tusipelekane mbio. Hapa hakuna hata mzungu hata mmoja. Mwapenda tu hizo lugha za kizunguzungu. Kubalighi na kubalighi, tufahamiane kwa tofautiana generation and generation. Wale vijana, kuna familia, mimi na wewe tunaweza kuwa baba mmoja mama mmoja. Mimi na mtoto miaka 13 na wewe una mtoto miaka 13. Wangu wamebalighi, wako bado. Tuko hapa. Pili, jenda, wa kiume na wa kike watafautiana. Wa kike wabalighi haraka, haswa siku hizi. Siku hizi wajua watoto wabalighi haraka. Mwajua kwa nini? Ha? Ha? Machakuleti. Haya machakuleti haya ndio haya machemical, haya machakuleti. Hakuna kitu kinamfanya mwanamke atokwe na madamu haraka kama chokoleti. Kwanza wewe ukitaka jana lako liwe kama kuku taira au kuku wa kizungu, lilishe chokoleti chokoleti.
Ukitaka jana lako liwe kama kuku taira, hivi unaona kuku wiki mbili tayari kuku hilo, na wewe ili jana lako lipige kwa Coca-Cola. Hivi sasa mwajua nyinyi Coca-Cola imekatazwa Belgium, Holland na huku kwingine huku waliwahi kutoa kibonzo wale Denmark. Wamepiga marufuku Coca-Cola. Kwa nini? Wasema wana chemical, waonesha zile chemical ukitia kwenye tiles usafishika, awe utie tumboni. Hii Coca-Cola imepigwa marufuku na wao wenyewe wamekubali. Nyi ketini mkiinuia tu. Hazina faida hizi. Hizi zitu za mikebe mikebe zote hazina faida, basi tu. Basi haswa mbaya kama hizi kina Coca-Cola mbaya sana. Adui haswa ukiwa umefunga. Wallahi ukitaka maradhi ya pressure, maradhi ya sukari, kuharibika figo, ukifunga fungua na hivi vitu vya chemical. Au kunywa maji baridi. Sumu. Tuate haya si mada yetu. Sasa yatima hapa, waakli mali yatima. Yatima katika sharia ya Kiislamu, sikizeni kwa makini. Yatima katika sharia ya Kiislamu ni mtoto ambaye hajabalighi na amefiliwa na mzazi wake wa kiume. Mtoto yoyote alofiliwa na mzazi wake wa kiume na hajafika umri wa kubalighi, yani hajabalighi, akishakubalighi tu hafai tena kuitwa, hafai tena kuitwa. Kuna tofauti baina yatima na shida. Bill Gates mesilimu, Mungu ajalie. Bill Gates mesilimu. Bill Gates maskini tajiri, ana vijana mathalan tuseme miaka 10, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano mpaka miaka 10 tunene. Akifa wale watoto wake mayatima, lakini wana haja ya kusaidiwa, wana haja ya kupelekwa orphanage. Ha? Senti tu tu, kila mmoja bila shaka kwenye akaunti yake ana pesa, lakini kisharia astahiki kuitwa nani? Kisharia astahiki kuitwa nani? Yatima. Hapa msikitini kuna wazazi tele, walideni mtuzi, lakini vijana zao hawafai kuitwa yatima. Shida ni kitu mbali na uyatima ni kitu, tufahamu vizuri hapa. Shida ni kitu mbali na uyatima. Hufai kumsaidia mtoto ana shida kwa jina la uyatima. Hufai kumsaidia mtoto alokuwa na shida kwa jina la uyatima, na haifai kuendeleza kumlisha yatima baada ametoka katika uyatima ukaendeleza kumlisha kama yatima. Leo utakuta watoto watalelewa kwenye orphanage, wasomeshwa standard 1 2 3 4 5, mambo sikia ule usomeshwa uko wa university, usomeshwa na nani? Na ile orphanage ya mayatima. Jana liko university bado yatima. Si alilelewa kule. Sasa akilelewa kule akishakubaliki tu huyo lazima tukate ile. Sasa ataendelea vipi? Wekeni kitengo yatima plus wenye shida. Tuko sijui mmenifahamu hapa? Wajua leo mimi nikiweka orphanage ya wenye shida hakuna atakaye kunisaidia, lakini unaposema orphanage ya mayatima kila mmoja husikitika, akataka kufanya nini? Kudonate, si ndio? Na leo niaminini, wallahi, na mimi niko kwenye kibla, kuna watoto wengi wasema twatamani baba zetu wafe. Kwa nini? Na wao pate msaada, kwa sababu wale watoto ambao kwamba wazazi wao maskini hakuna waangaliao. Na watu wameitukua hii aya fa ammal yatima fala takhar, wakaona kwamba afao kuangaliwa yatima pweke. La, yatima wakati wa Mtume ilikuwa akinyanyaswa. Yatima sasa huwezi kumnyanyasa, kila mtu watu waenda through document. Mtoto akiwa ameandikiwa, amewekewa akaunti yake benki, wewe huwezi kuingia ami ukatoa, ila ukiwa umeandikwa kwamba wewe ndio next of kin. Sasa watu waangalia mayatima wakawasahau watoto wenye shida.
Ukaona wewe Ramadhani wale watoto ambao baba zao si mayatima, omba Mungu, Mungu ajalie na mimi babangu mwakani awe amekufa. Ewe wakiona wale watoto wa kiyatima wanavaa vizuri, Mungu ajalie na mimi babangu afe mwakani na mimi nipate nguo nzuri zaidi. Wanaona wanavalishwa vizuri zaidi kuliko sasa hapo hii tu yate. Lakini yule yule mtoto yatima wewe uliomsomesha amebalighi na bado wewe wamdoneti kama yatima, na yeye sio yatima, ashatoka katika uyatima, wewe wampa katika mali ya mayatima. Na ndio ukaambiwa innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulma. Kula kwa dhulma si kwamba wewe watumia wewe, wamlisha mtoto kwa jina la uyatima na yeye si yatima. Tatizo watu huinuka tu, wana ile emotion ya kuwa na hamu ya kutaka kuwasikitikia mayatima, na haulizi, hapati mtu alobobea katika masala ya uyatima akauliza tufanye vipi, tufanye vipi. Yeye ataangalia watu walobobea namna gani nyinyi mtaweza kupata msaada. Sasa kisha mtatumia hivyo hivyo, watoto wanasomeshwa kwa jina la mayatima wako university, makosa ni madhambi, wanapewa pesa za haramu kama wanalishwa wanasomeshwa na pesa za mayatima. Ndio mimi ni siku zote huambia wekeni kitengo hicho hicho kimoja kiwe na plus. Siku hizi kuna simu utasikia 24 plus, si ndio? Sijui iPhone plus, na nyinyi sema yatima plus shida, wanaohitaji, wenye matatizo. Sasa pesa zile zile zimetolewa kwa mayatima na kwa kila ambao kwamba wana shida. Sasa shida, yule mtoto akitoka katika stage ya uyatima, twenda naye sasa tumwangalia katika mtoto ambaye kwamba ana shida, tukamsomesha. So, tuna pesa za mayatima, tuna na pesa za wenye shida. Bila hivyo tutakuwa twala mali ya mayatima dhulman. Tumalizie hapa, nafikiri kuna masala hapo, sio? Ngoja tumalizie hii hapa, hii hadi kiswa cha kisha asema waqadhfu almuhsanati, na kumtukana wanawake walohifadhika. Muhsanati ni wanawake ambao kwamba hawajajishughulisha na uzinzi, hawajajishughulisha na ukahaba. Na leo hakuna watu wanaotukanana vibaya kama wanawake. Ingia kwenye mitandao, haswa wa Kiislamu, utaona haya wewe ukiambiwa hawa Waislamu wanawake hutukanana kwenye mitandao. Subhanal Malik, kuna majina wewe mpaka utauliza tafsiri, hutukana na matukanano machafu. Utasema hawa hawana wazazi, hawa hawana familia, hawa hawana. Subhanal Malik al-Quddus. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema maneno, asema idha lam tastahi fasna, ukiwa huna haya fanya utakalo. Ukimwona mtu afanya atakalo, jua kilompeleka akafanya lile ni ukosefu wa haya. Mwenye haya hawezi. Wa qadhfi almuhsanati, haifai kumtukana mwanamke hajaweza kufumaniwa na kisharia na tendo la uzinzi, ukamwambia we mzinifu, we mama kadhaa kadhaa. La, mpaka ithubutu kisharia, hata kama ana mimba, mpaka ithubutu kisharia. Kisha akasema wa amarana an na'budu Allaha wahdahu, wana ibadatu ash'ariyya, ametuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la nushriku bihi shay'a, tusimshirikishe lolote. Wa amarana bisalati wa zakati wa siyam. Hija hapa haikutajwa, ilikuwa bado. Ametuamrisha kuswali, ametuamrisha huyu. Hii hadithi imepokewa na Musnad, iko kwenye Musnad ya Imam Ahmad, imepokewa na Ummu Salama. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu tunachohitaji sisi Waislamu wa sasa kama kuwa na msimamo na dini yetu.
Usiogope, proud to be a Muslim. Jifakhiri kuwa wewe ni Muislamu. Usione haya kuperform Uislamu wako sehemu yoyote. Wallahi mimi husikitika kumwona Muislamu baadhi ya sehemu huona haya kusema yeye ni Muislamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifu da'wa alisema waman ahsanu qawlan mimman da'a situ wa amila saliha. Bas haitoshi, shati uji proud, waqala innani, shati useme innani minal muslimin. Mimi nafanya mimi ni Muislamu bwana. Mbona mimi Muislamu? Mabisa. Yaki kuna watu wako tayari kunena hairuhusiwi. Yaani kuna mtu anaweza kumuuliza, wewe mbona uvuti boss, vuta bangi wewe? Takashikwe. Yaani yeye kushikwa ni jambo zito kuliko kumkhalifu nani? Allah. Kama alikuwa ushikwi? Kama ilikuwa ushikwi? Anajiuliza. Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hataki. Imekatazwa. Mbona huendi disco? Mwambia hapa naona haya. Unaona haya? Sema haifai, ni haramu. Mbona hunui tembo? Ah, bwana. Una haya bwana. Ah! Haifai, ni haramu. Usione aibu kujifakhirisha kwa jambo ni haramu, ukaona haya kujifakhirisha nalo. Hili ni haramu. Kuna watu wengine pia wakitaka kwenda kuswali huona haya kuaga ndio kuswali kwamba nenda kujisaidia. Ah. Yaani Waislamu wako kwenye hali namna hii. Hata siku ya Ijumaa hucha kuvaa kanzu. Kuna watu cha kuvaa kanzu asije kaitwa shekhe. Angalia ndugu zetu wa Kristo, kama ni Wasabato Jumamosi wanavyojivalia, kama ni hawa wengine Jumapili wanavyojivalia. Tena wao kama bita na vijana mashallah, wao na wana wao wamewavalisha vizuri, wenda kanisani mapema tena. Angalia sisi Waislamu takuwa msikitini kama machokora. Huyu wewe yani ukiingia Ijumaa msikitini unaweza kusema leo timu gani na gani uteza, kumejaa jazi. Yaani huona aibu hata Ijumaa asivae kanzu akaonekana siku hizi imekuwa shekhe. Kuna wengine hucha kubeba tasbihi akionekana sema umepigwa na ulitima. Wallahi sisi Waislamu yaki tunahesabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Usione haya kuperform Uislamu wako mahala popote. Jifakhirishe, i'taz, I proud to be a Muslim. Najifakhiri kuwa mimi ni Muislamu. Jifakhiri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna birahmatika ya arhamar rahimin. Naam. Kabla.